Kwanza imepita, ndio kuwa tunahitaji rehema na neema, tunahitaji siku zote 21. Inua sauti yako, mwambie Baba yangu na Mungu wangu, ninaomba rehema na neema kwa ajili ya kufunga na kupata matokeo kwenye haya maombi. Ninaomba rehema na neema ya kufunga na kupata matokeo kwenye haya maombi. Baba yangu na Mungu wangu, katika jina la Yesu, ninaomba rehema na neema ya kuweza kufunga na kupata matokeo kwenye huu mfungo wa siku 21. Ninaomba rehema na neema. Bwana, tupatie rehema na neema ya kuweza kufunga na kupata matokeo. Tupe rehema yako Bwana, tupe neema zako Bwana, ili tuweze kufunga na kupata matokeo. Hatutaki mwisho wa siku hiyo tulishinda njaa. Hatutaki mwisho wa siku hiyo tulikuwa tumebadilisha ratiba zetu za kula. Baba yangu na Mungu wangu, ninaomba rehema na neema ili tuweze kufunga na kupata matokeo, ili tuweze kufunga na kupata matokeo. Kama liko jambo linalotunyima uhalali, Baba, lifunike na rehema zako, lifunike na neema zako. Kama liko jambo linalotunyima uhalali wa kuweza kuliitia jina lako, wa kuweza kupata matokeo, Baba, lifunike na neema yako, lifunike na rehema zako. Tunyoshe Bwana fadhili zako, tupendelee e Mungu wangu, tuangalie kwa upendo wako, tuangalie kwa msamaha wako, tupe rehema na neema ili tuweze kuliitia jina lako, ili tuweze kuliitia jina lako kwenye siku hizi 21 ambazo tunatengeneza maisha yetu, ambako tunaitengeneza 2026. Baba, tunahitaji rehema na neema ya kuweza kufunga na kupata matokeo. Mungu wangu na Baba yangu, tusaidie tuweze kuwa na ujasiri, tusaidie tuweze kuwa na nguvu, tusaidie tuweze kudumu kwenye kukuamini, tusaidie tuweze kudumu kwenye kulifuata jina lako, tusaidie tuweze kudumu kwenye kukuweka shabaha kwenye kile ambacho tunakitafuta. Tunaomba rehema na neema ili tuweze kupata ushindi, ili tuweze kupata ushindi, ili tuweze kupata ushindi. Mungu wangu na Baba yangu, ninaomba rehema na neema kwa ajili ya Kingdom Community, kwa ajili ya Kingdom Community. Tupe rehema na neema tuweze kuliitia jina lako, tuweze kuliitia jina lako, tuweze kuliitia jina lako, tuweze kuliitia jina lako. Baba yangu na Mungu wangu, ninaomba rehema na neema ya kuliitia jina lako kwenye siku hizi 21 kwa kila mwana Kingdom Community. Mungu, mpe ushwari wa ndani, mpe tu pumziko, mpe tu amani, mguse tu ndani yake ili aweze kuliitia jina lako, ili aweze kuliitia jina lako. Tunajua kwa nguvu hatutashinda, lakini neema yako ikiwa pamoja na sisi tunashinda na zaidi ya kushinda. Neema yako ikiwa pamoja na sisi tunaweza zaidi ya kuweza. Baba yangu na Mungu wangu, ninaomba rehema na neema ya kuweza kuliitia jina lako. Tuwezeshe e Baba yangu, tuweze kudumu kwenye siku hizi 21, tuweze kudumu tukitafuta tunachotakiwa kukipata. Baba yangu na Mungu wangu, tunaomba rehema na neema ya kuweza kudumu na kupata ushindi, ya kuweza kudumu na kupata ushindi, ya kuweza kudumu na kupata ushindi, ya kuweza kudumu na kupata ushindi. Tusaidie e Baba yangu, tusaidie e Mungu wangu, tusaidie, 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 tusaidie. Si kwenye neno lako unasema kabla hatujaanza kuomba utakuwa umetusikia, na kabla tujaliitia jina lako utakuwa umeshajibu. Baba yangu, tujibu na rehema na neema, tujibu na rehema na neema, tujibu na rehema na neema, tujibu na rehema na neema. Ninakataa kwa mtu yoyote kupoteza ujasiri wa kuomba, kupoteza ujasiri wa kuomba. Ninakataa, ninakataa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hakuna atakayepoteza tumaini lake, hakuna atakayepoteza tumaini lake, hakuna atakayepoteza ujasiri wake. Kila aliyeingia kwenye haya maombi atadumu mpaka mwisho, atadumu akiamini, atadumu akitarajia, atadumu akiwa na nguvu, atadumu akiwa na uweza, kwa sababu Baba umetusaidia. Thank you Jesus Lord. Twende kwenye ombi letu la pili, kuomba kusudi la Mungu kutimizwa kwenye huu mfungo na maombi. Nataka tu inue sauti yako, mwambie Baba, katika jina la Yesu, ninaomba mapenzi yako yapate kutimizwa kwenye huu mfungo. Mfungo na maombi, ninaomba mapenzi yako yapate kutimizwa kwenye huu mfungo na maombi. Tunajua liko kusudi la shetani ambalo linatunyemelea, lakini yako pia mambo yetu binafsi ambayo anaweza akatuiba. Inua sauti yako, mwambie Baba, ninaukabidhi huu mfungo na maombi mikononi mwako. Ninaikabidhi hii sadaka ya dhabihu ya kufunga na kuomba mikononi mwako. Baba, ninaomba kusudi lako likapate kutimizwa kwenye maisha yangu, kile ambacho umeniandalia, kile ambacho umekikusudia.
Ndicho ambacho kikaenda kutokea. Baba, ninaomba kusudi lako likapate kutimizwa kwenye huu mfungo wa siku 21. Niwezeshe e Mungu wangu, nisaidie e Baba yangu, ili niweze kubaki kwenye mstari wa kuliendea kusudi lako, kile ambacho umekiandaa kwa ajili ya maisha yangu, kile ambacho umekiandaa kwenye kalenda ya majira yangu, kile ambacho umekiandaa kwa ajili yangu 2026. Baba yangu, ninaomba neema ili kusudi lako liweze kutimia kwenye huu mfungo na maombi. Nitakapotoka kwenye huu mfungo na maombi, nitoke nimelipata kusudi lako, nitoke nimeyapata mapenzi yako, nitoke nikiwa na ufunuo wa nini umeniandalia 2026. Najua mawazo unayoniwazia ni mawazo mema, ni mawazo ya amani, kunipa tumaini, kuniwezesha na kunisaidia. Baba yangu na Mungu wangu, ninaomba kusudi lako likapate kutimizwa, kusudi lako likapate kutimiza, mapenzi yako yakapate kusimama kwenye maisha yangu kupitia huu mfungo, kupitia huu mfungo Baba yangu nisaidie ili niweze kulipata kusudi lako. Nini umeniandalia 2026? Nini unanitazamia kufanya 2026? Nini unanitazamia kukaa 2026? Maamuzi gani unanitazamia kuchukua 2026? Mungu wangu na Baba yangu, ninaomba unisaidie, ninaomba unisaidie, ninaomba uniwezeshe ili kusudi lako likapate kutimia 2026 kupitia haya maombi, kupitia haya maombi. Naliombea kusudi lako, najiunganisha na kusudi lako, najiunganisha na mtembeo wa kusudi lako, najiunganisha na mtembeo wa kusudi lako. Maandiko yanasema si kwa nguvu wala uweza, si kwa akili zangu nitashinda, si kwa mapenzi yangu nitashinda, ila ni kwa mapenzi yako Baba. Ninatoa hii nafasi kukabidhi njia zangu, kukabidhi bidii yangu, kukabidhi uwezo wangu. Ni direct Bwana kwenye kusudi lako, ni direct Bwana kwenye mapenzi yako. Kupitia haya maombi niketishe Bwana kwenye kusudi lako, niketishe Bwana kwenye shauri lako, niketishe Bwana kwenye njia zako. Baba yangu na Mungu wangu, ninaomba kibali ili kusudi lako liweze kutimia kwenye maisha yangu 2026. Ninaomba kibali na neema ili kusudi lako liweze kutimia kupitia mfungo. Baada ya mfungo nikatoke na ajenda yako, baada ya mfungo nikatoke na kile ulichotaka nikipate, baada ya mfungo nikatoke na ufunuo wako, baada ya mfungo nikatoke na maelekezo, baada ya mfungo nikatoke na badiliko. Baba yangu, naomba unipe neema na rehema, unipe kibali na unifungulie mlango ili kusudi lako likapate kutimia kwenye maisha yangu 2026 kupitia haya maombi. Wakati wa haya maombi, kusudi lako Bwana likapate kutimia, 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 kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sema, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninatengua kila shauri ambalo liko kwenye maisha yangu na halijatoka kwa Mungu, kila shauri ambalo liko kwenye maisha yangu, kila jambo ambalo liko kwenye maisha yangu na halijatoka kwa Mungu, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninalitengua, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaliharibu kila shauri na kila jambo, kila shauri na kila jambo, kila njia iliyofunguka, kila connection iliyopatikana ambayo haijatoka kwa Baba yangu, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninatengua na kuharibu, ninatengua na kuharibu, ninatengua na kuharibu. Ninalifanyia njia kusudi la Mungu kwenye maisha yangu, ninalifanyia nafasi kusudi la Mungu kwenye maisha yangu. 2026 is my year ya kuweza kulitimiza kusudi la Mungu kwenye maisha yangu katika jina la Yesu, amen. Twende kwenye prayer point yetu ya tatu. Nataka uinue sauti yako kuweza kukemea na kufunga kila nguvu na vizuizi vyote vinavyoweza kuinuliwa kinyume na wewe kufunga na kuomba. Ili ombi, mtu wa Mungu, hatumuombi Mungu, tunakemea. Kuna tofauti kati ya kumwomba Mungu na kukemea. Unapokemea unatumia mamlaka ya jina la Yesu, unatumia mamlaka ya damu ya Yesu. Inua sauti yako mahali ambako upo, sema, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaangusha kila nguvu, Ninaangusha kila nguvu, ninapangua kila kizuizi ambacho adui amekiandaa ili kunikwamisha na kunizuia kwenye huu mfungo na maombi. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaharibu na kukwamisha, ninaharibu na kukwamisha, ninaharibu na kukomesha kila nguvu, kila silaha ya adui ambayo ameinua kimkakati ili kuweza kunikwamisha kwenye mfungo na maombi. Kila nguvu iliyoinuliwa inashuka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila silaha iliyoinuliwa inaharibiwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila uwezo ulioinuliwa unaharibiwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaharibu kila nguvu, ninaharibu kila uwezo, ninaharibu kila pattern ya adui ambayo ameitengeneza kwa ajili ya kunikwamisha, ambayo ameitengeneza kwa ajili ya kunizuia, ambayo ameitengeneza kwa ajili ya kuninasa, ambayo ameitengeneza kwa ajili ya kunikamata. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, hakuna shauri hata moja la shetani litakalofanikiwa 2026. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, hakuna shauri hata moja la shetani litakaloweza kunizuia na kunikwamisha kwenye kufunga na kuomba. Sema, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaharibu kila nguvu, ninaharibu kila kizuizi ambacho adui huwa anakiinua kwa watu wote wanaofunga na kuomba. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, sema, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaharibu kila nguvu na kizuizi cha adui ambacho adui huwa anainulia watu wanaoingia kwenye mfungo na maombi. Kila silaha, kila kizuizi ambacho adui anawazuia watu wanaofunga na kuomba hakitanizuia, hakitanipata kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila kizuizi, kila silaha, kila nguvu ambayo adui anaitumia kinyume na watu wanaofunga na kuomba haitanizuia, haitaniweza, haitaniangusha kwa mamlaka ya jina la Yesu, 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 kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sema, kila silaha, kila nguvu ya kipepo, kila silaha na nguvu ya kipepo ambayo adui anaitumia kuleta destruction, ambayo adui anaitumia kuleta kukata tamaa, ambayo adui anaitumia kuleta hali ya kuchoka, haitaniweza, haitanizuia kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila shambulizi ambalo adui ameliachia kuweza kunikwamisha, kuweza kunizuia ili nisifunge na kuomba, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaliharibu, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaliharibu, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaliharibu, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaliharibu. Kila shambulizi ambalo adui amepanga kulipitisha kupitia kwenye eneo la afya, kila shambulizi ambalo adui amepanga kulipitisha kupitia watu wangu, kila shambulizi ambalo adui amepanga kulipitisha kupitia ratiba za ubizi za maisha, sema kwa mamlaka ya jina la Yesu, halitafanikiwa, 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 halitafanikiwa. Kama nilivyoanza kwa nguvu, nitaendelea kwa nguvu na nitamaliza kwa nguvu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, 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 kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila mfumo wa kipepo, kila mfumo wa kipepo ambao adui anautumia kuchelewesha watu kwenye mfungo, kukwamisha watu kwenye mfungo, kukatisha watu tamaa, kuaboti mfungo na maombi, sema hautafanikiwa kinyume na mimi, hautafanikiwa kinyume na mimi, kwa mamlaka ya jina la Yesu, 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 kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila nguvu adui anayoinua inashuka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila kizuizi anachokiinua kinashuka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila shambulizi analoliinua linashuka kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hakuna silaha itakayokuweza mtu wa Mungu. Hakuna silaha itakayokukwamisha mtu wa Mungu. Ninakutangazia kama mtumishi wa Bwana kwenye maisha yako, hakuna silaha itakayofanyika kinyume na wewe na itaweza kukuangusha na kukuzuia wakati wa mfungo na maombi haya. Hakuna silaha ya kipepo, silaha ya adui, silaha ya uovu, roho yoyote chafu itakayoachiliwa na adui na kufanikiwa kupenya kwenye anga lako kukuchafulia huu mfungo na maombi, kwa mamlaka ya jina la Yesu havitafanikiwa. Twende kwenye ombi letu la nne.
Achilia damu ya Yesu kinyume na roho zote za kipepo, roho zote za uchawi. Niliandika kichwawi ni uchawi, zinazoinuliwa na adui kukuzuia. Sema kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaiachilia damu ya Yesu, ninaiachilia damu ya Yesu kinyume na kila roho za giza, kinyume na kila roho za kiganga, kinyume na kila roho za kichawi ambazo adui anaziachia kinyume na mfungo na maombi. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, hazitaniweza, hazitaniweza, hazitaniweza. Sema ninaachilia damu ya Yesu kinyume na kila roho, kinyume na kila roho mbaya, kinyume na kila roho ovu, kinyume na kila roho chafu inayotoka kwa shetani ili kuchafua mfungo na maombi. Kwa mamlaka ya jina la Yesu hazitanipata. Kwa mamlaka ya jina la Yesu hazitanipata. Ninazungusha ukuta wa moto kwenye maisha yangu kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Hakuna roho chafu, hakuna roho chafu, hakuna roho ya uovu, hakuna roho ya kiganga, hakuna roho ya kipepo, hakuna roho ya kichawi itakayofanikiwa kunipata kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Naiachilia damu ya Yesu kinyume na kila sadaka, kinyume na kila kafara iliyotengenezwa na watu wabaya, iliyotengenezwa na nguvu za giza, iliyotengenezwa na nguvu za uovu, ili kukwamisha mfungo na maombi, ili kuchelewesha kupata anachotakiwa kukipata. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaachilia damu ya Yesu kinyume na kila kafara, kinyume na kila sadaka iliyotolewa kwenye familia, iliyotolewa kwa watu wangu, ili kukwamisha mtu yoyote anayejaribu kuinua madhabahu ya maombi, ili kukwamisha mtu yoyote anayejaribu kuinua madhabahu ya maombi. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaharibu kila sadaka, ninaharibu kila sadaka, ninaharibu kila kafara, ninaharibu kila matamko, kila matamko ya uovu, kila matamko ya giza yaliyoachiliwa kinyume na watu wangu, ili wasifanikiwe kuinua madhabahu ya maombi. Hayatashinda kwa mamlaka ya jina la Yesu, hayatafanikiwa kwa mamlaka ya jina la Yesu, hayatafanikiwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sema naiinua damu ya Yesu kama madhabahu kwenye maisha yangu, ili kuweza kunitetea, ili kuweza kunitetea kwenye siku zote 21 ninapoinua madhabahu ya maombi, ninapotengeneza mambo kwenye ulimwengu wa roho, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaiinua madhabahu ya Calvary, naiinua madhabahu ya damu ya Yesu kudeal na kila shambulizi, kudeal na kila sadaka, kudeal na kila kafara, kudeal na kila tambiko ambalo limekuwa na kawaida ya kuzuia maombi, ambalo limekuwa na kawaida ya kuzuia mifungo, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sema kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu kinyume na kila kifungo, kinyume na kila kifungo, kila kifungo cha kiroho ambacho imekuwa ni kawaida kwa watu wangu, kila kifungo cha kiroho ambacho imekuwa kawaida kwenye hii generation, kila kifungo cha kiroho ambacho adui anacheza nacho kwa watu wanaofunga na kuomba, naiachilia damu ya Yesu kinyume na hicho kifungo. Naiachilia damu ya Yesu kinyume na hicho kifungo. Chochote ambacho adui anajitumia kuwazuia waombaji, chochote ambacho adui anakitumia kuwakwamisha watu wanaoomba, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, hakitafanikiwa kwenye maisha yangu, hakitafanikiwa kwenye maisha yangu, hakitafanikiwa kwenye maisha yangu, hakitafanikiwa kwenye maisha yangu. Sema ninakemea roho ya kukata tamaa, ninakemea roho ya kukata tamaa, roho ya kukata tamaa katikati ya mfungo, roho ya kukata tamaa majira kabla ya kufungulia, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninakemea hiyo roho, ninaifunga hiyo roho, ninaikemea hiyo roho, ninaifunga hiyo roho, ninakemea hiyo roho na kuifunga hiyo roho kwa mamlaka ya jina la Yesu. Haitanipata kwa mamlaka ya jina la Yesu, haitanitawala kwa mamlaka ya jina la Yesu, haitanipata kwa mamlaka ya jina la Yesu, haitanitawala kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sema ninakemea roho ya kuishiwa nguvu, roho ya udhaifu, roho ya udhaifu, kushindwa kufanya vitu vinavyowapa watu ushindi wakati wa mfungo na maombi. Sema kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, ninaikemea hiyo roho, ninakwenda kinyume na hiyo roho, ninaachilia damu ya Yesu kusambaratisha roho ya udhaifu, roho ya udhaifu, roho ya udhaifu, roho ya udhaifu inayosababisha mtu afeel mwili umechoka lakini ashindwe kufanya vinavyompa matokeo. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaikemea hiyo roho. Sema kwa jina la Yesu nitafunga na nitaomba. Kwa jina la Yesu nitafunga, nitasoma neno na nitaomba. Kwa mamlaka ya jina la Yesu nitafunga na nitaweza kufanya vinavyonipa matokeo na vinavyonipa ushindi wakati wa mfungo. Ninakemea roho ya kuchoka, ninakemea roho ya udhaifu, ninakemea roho ya unyonge, ninakemea roho ya udhaifu, ninakemea roho ya unyonge kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Twende kwenye ombi letu la tano. Nataka mtu wa Mungu ujifunike na damu ya Yesu, ujifunike na damu ya Yesu, alafu iamuru damu ya Yesu inayonena mema inene mema kwa ajili yako kwenye hizi siku zote 21. Unapojifunika na damu ya Yesu, usisahau watu wako, usisahau familia yako, usisahau kila kitu kinachokuhusu, kwa sababu sometimes shambulizi linaweza lisiwe kwako, likapitishwa kwenye vitu vinavyokuhusu. Inua sauti yako, sema kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninajifunika na damu ya Yesu, ninajifunika na damu ya Yesu, ninajifunika na damu ya Yesu kama alama ya ulinzi, kama alama ya ulinzi, kama alama ya kutunzwa, kama ishara ya kuhifadhiwa. Wakati wote nitakapokuwa kwenye mfungo na maombi, ninajifunika na damu ya Yesu, ninajifunika na damu ya Yesu, ninajifunika na damu ya Yesu kama ulinzi, kama usalama, kama uhakika wa kuwa salama wakati wote wa mfungo, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sema ninafunika kila kinachonihusu na damu ya Yesu. Ninaweka alama ya damu ya Yesu kwenye uchumi wangu. Ninaweka alama ya damu ya Yesu kwenye afya yangu. Ninaweka alama ya damu ya Yesu kwenye kazi zangu. Ninaweka alama ya damu ya Yesu kwenye kila kinachonihusu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila kitu kinachonihusu kitabaki kuwa salama, kitabaki kuwa hai kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kama vile wana wa Israeli walivyopaka damu ya Yesu kwenye miimo ya milango na wakahifadhiwa na wakawa hai, ndivyo ambavyo vitu vyangu vitakavyokuwa hai wakati wote wa mfungo na maombi. Ninakataa mashambulizi yoyote ya adui kuweza kunipata kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sema ninajifunika na damu ya Yesu, naifunika familia yangu na damu ya Yesu, nafunika watu wangu na damu ya Yesu kama ishara ya ulinzi, kama ishara ya ukombozi, kama ishara ya kuwa huru, kama ishara ya kuwa salama kwa wakati wa mfungo, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hakuna shambulizi la kipepo, shambulizi la giza litakalofanikiwa kupita kupitia watu wangu. Ninawafunika na damu ya Yesu, ninaweka alama ya damu ya Yesu juu ya vichwa vyao, juu ya hatima zao, juu ya njia zao na kila kinachowahusu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaikataa roho ya mauti, ninaikataa roho ya mauti, ninaikataa roho ya mauti. Hakuna mauti, hakuna roho ya mauti itakayofanya kazi wakati wa mfungo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaipiga na kuiharibu roho ya mauti. Hakuna kitakachokuwa aborted, hakuna kitakachouliwa, hakuna kitakachokufa wakati wa mfungo na maombi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninafunika kila kinachonihusu na damu ya Yesu, na damu ya Yesu, na damu ya Yesu. Ninawafunika watoto wangu, ninafunika biashara yangu, ninafunika ndoa yangu, ninafunika mahusiano yangu, ninafunika projekti zangu, ninafunika watu wangu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaifunika Kingdom Community, ninawafunika watu wa Kingdom Community na damu ya Yesu wakati wote wa mfungo na maombi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hakuna baya litakalowapata, hakuna aibu itakayowapata, hakuna maonevu Itakayowapata, hakuna kunyanyasika kutakapowapata, kama vile wana wa Israeli walivyoipaka damu ya mwanakondoo na ikawa alama ya ulinzi, ndivyo ambavyo kwa watu wote wa Kingdom Community damu ya Yesu inayonena mema itakavyokuwa ulinzi juu ya vichwa vyao, itakavyokuwa ulinzi kwenye kazi zao, itakavyokuwa ulinzi kwenye kila kinachowahusu. Ninakataa habari mbaya kinyume na maisha yao, ninakataa habari mbaya kinyume na maisha yao kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wakati wote wa mfungo na maombi, ninaziweka habari mbaya mbali na maisha yao, ninaziweka habari mbaya mbali na maisha yao, ninaziweka habari mbaya mbali na maisha yao kwa mamlaka ya jina la Yesu, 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 kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sema, ninajitambulisha na damu ya Yesu. Damu ya Yesu inayonena mema ikanene mema kwa ajili yangu kwenye huu mfungo na maombi, wakati wote wa mfungo na maombi. Damu ya Yesu inayonena mema ikanene mema, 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 ikanene mema kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Damu ya Yesu ikanene mema, damu ya Yesu ikanene mema, damu ya Yesu ikanene mema, damu ya Yesu ikanene mema wakati wote wa mfungo ndani ya siku zote 21. Damu ya Yesu ikanene mema, damu ya Yesu ikanene mema, damu ya Yesu ikanene mema, damu ya Yesu ikanene mema. Mshtaki anapojiinua, damu ya Yesu ikanene mema kwa mamlaka ya jina la Yesu. Maandiko yanasema walimshinda yule mshtaki kwa neno la ushuhuda wao na kwa damu ya mwana kondoo. Sema, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninatangaza ushindi dhidi ya mshtaki kwa hii damu ya Yesu, damu ya Yesu inayonena mema. Kila atakapoinua mashtaka, kila atakapoinua mashtaka, damu ya Yesu ikanene mema kwa niaba yangu, damu ya Yesu ikanene mema kwa niaba yangu, damu ya Yesu ikanene mema kwa niaba yangu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Twende kwenye ombi letu la sita. Nataka uweze kudai moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu. Ni moto wa Roho Mtakatifu ndio ambao unakupa nguvu ya kuweza kufanya zaidi. Roho Mtakatifu aliposhuka siku ya Pentekoste, kitu cha kwanza kilichoonekana kwa mitume ilikuwa ni nguvu na ujasiri usiokuwa wa kawaida. Nataka mtu wa Mungu, wakati tunaliomba hili ombi, uamini kabisa kwamba kuna kiwango kipya cha ujasiri ambacho haukuwa uko nacho kabla ya haya maombi ya leo hii. As I speak right now, kabla ya haya maombi ya leo hii utatoka na kiwango kipya cha kuamini, cha kujiamini na kumwamini Mungu wako. Inua sauti yako, sema: Baba, katika jina la Yesu, ninadai ubatizo wa moto wa Roho Mtakatifu. Ninadai ubatizo wa moto wa Roho Mtakatifu. Ninadai usaidizi wa Roho Mtakatifu kwenye hizi siku zote 21, kwenye hizi siku zote 21 za kufunga na kuomba, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninadai ahadi ya kumpokea Roho Mtakatifu. Maandiko yanasema Roho Mtakatifu ni msaidizi. Roho Mtakatifu hutusaidia kuweza kuomba tusipoweza kutamka. Roho Mtakatifu anapokuja anatukumbusha maandiko na mafunuo ambayo tuliwahi kuyasahau. Roho Mtakatifu anapokuja anakuja na nguvu. Baba, katika jina la Yesu ninadai, ninadai, ninadai moto wa Roho Mtakatifu. Ninadai moto wa Roho Mtakatifu. Batiza, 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 batiza watu wa Kingdom Community na Roho Mtakatifu. Batiza watu wa Kingdom Community na Roho Mtakatifu. Batiza watu wa Kingdom Community na Roho Mtakatifu. As I speak right now, batiza watu wa Roho Mtakatifu na watu wa Kingdom Community na Roho Mtakatifu. Batiza watu wa Kingdom Community na Roho Mtakatifu. Shatatatata. Batiza, batiza Baba watu wa Roho Mtakatifu, watu wa Kingdom Community na Roho Mtakatifu. Batiza, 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 batiza watu wa Kingdom Community na Roho Mtakatifu. Batiza, batiza, batiza. Tunahitaji capacity ya kuweza kutembea tukiwa tumejaa siku zote 21. Tunahitaji uwezo wa kuweza kutembea tukiwa tumejaa siku zote 21. Baba, tunadai kiwango kipya cha ujazo, tunadai kiwango kipya cha ujazo, tunadai kiwango kipya cha ujazo. Shatatata rekositayata bakatora mesuta babadedekota rekoshataya na mande. Kama umepata neema ya kunena kwa lugha nena. Ya. Rekosataya na mande. Receive, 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 receive the new Power. Receive the Holy Ghost. Pokea ujazo wa Roho Mtakatifu kwa ajili ya siku 21. Pokea ujazo, pokea ujazo. Reko shataya masekete rebobosa shantayanta bate makobragadoria rekosi kataya masota tabakataya mesha rababa rekosi kata rekosataya makorababa sakata rekobreketo rikosataya raba rababakataya raba rababakataya raba rebobosataya raba shatatatata rekosakataya masatatata rekosataya. Receive the new power, receive the new power, receive the new power, receive the new power. Shatatatata rakatatata rakatatata shatatatata rebobobosa shatatatata rakosakataya masakatatata rebabababa shatatatata. Oh, ayayayayayayaya. Oh, maandiko yanasema akisha mtapokea nguvu, akisha kuja kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, mtapokea nguvu, mtapokea nguvu, mtapokea nguvu, mtapokea nguvu, mtapokea nguvu. Sitamani mtu wa Mungu utoke kwenye uwepo. Nataka uweze kupokea nguvu, nataka uweze kupokea nguvu, ile neema ya kutembea kwenye wepesi wa kuomba, neema ya kutembea kwenye wepesi wa kuconnect wakati wa kuomba. Nataka uweze kutembea nayo kwenye hizo siku 21. Rabababa rekoshataya rabande masobreketoria riko rababakataya maseteterebobosa riko shatayadaba rababasukete rebobosa kataya masaprakatoria bande masukete rebobosa riko sakataya rebobosharaba rekusakata riko sakataya rababakatatata rekokota kapakataya makopreketo ribobosa kataya rakosakataya. Ninadai ishara, ninadai ishara. Receive new power, receive new power, receive new power, receive new power, receive power. Pokea ujasiri, pokea ujasiri, pokea ujasiri, pokea kabayadaba rababakatayadaba rikosakatayadaba rakosakatayadaba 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 rababakatayadaba rebobosakatayadaba shantatabakataya makopreketo rebobosa ribobosakataya rekusakata rikusakataya makapayada shatarabakosa. Holy Ghost, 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 Holy Ghost. Roho Mtakatifu. Shatatadabakuseketo yakakarababa satayadaba rebobo sakatayadaba shadaba reko sakatayadaba shadaba rababa katataba katayadaba reko bakatataba katayadaba rababakatuyebeketo rebobosa mesubreketo rebobosa shandabakayadaba rebobo sharabakatayadaba rebobo sakatayadaba ayakatarabadosha. Mtu wa Mungu, unatakiwa ufike level uwe na ujasiri na uhakika na Mungu wako. Wakati watu wengine wanabeza unachokifanya, wewe unakuwa uko mbali, kwa sababu unajua nini kinapatikana, unajua nini huwa unatoka nacho. Inua sauti yako, endelea tu kumwambia Bwana, nijaze na Roho wako, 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 nijaze na Roho wako. Nakataa kutoka nikiwa mkavu baada ya mfungo na maombi. Nijaze Roho wako ili nitoke na mafuta mabichi, ili nitoke na neema, ili nitoke na kibali, ili nitoke nimependeza, ili nitoke nimenawiri kiroho. Baba, nijaze na Roho wako, nijaze na Roho wako, nijaze na Roho wako, nijaze na Roho wako. Kama unaweza kunena kwa lugha nena, kama unaweza kunena kwa lugha nena, ya ta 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 ta. Kama unaweza kunena kwa lugha nena. Nijaze na Roho wako, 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 nijaze na Roho wako. Shata ta ta da ba kata ya da ba. Endelea kumwambia Bwana, nijaze na Roho wako, nijaze na Roho wako, nijaze na Roho wako. Tamani mtu wa Mungu kupata wepesi wa kuomba. Maombi sio kitu kigumu kama unavyofikiri.
Tamani kupata wepesi wa kuomba, kutembea kwenye roho ya wepesi, kutembea kwenye roho ya wepesi. Anga lako la maombi litakiwa kuwa zito, anga lako la maombi litakiwa kuwa zito. Ifike sehemu hata ukiwa umekaa kimya kimya unaomba, unafili uwepo. Natamani mtu wa Mungu mwambie Baba haya maneno, nijaze na roho wako, nijaze na roho wako kwa ajili ya siku hizi 21. Nijaze na roho wako, nijaze na roho wako, resha tayadaba, nijaze na roho wako Baba, nijaze na roho wako, ijaze Kingdom Community na roho wako, jaza madhabahu ya hii huduma na roho yako, tutembee chini ya wingu lako, tutembee kwenye uwepo wako, tutembee kwenye ujazo, tutembee kwenye real manifestation ya nguvu zako, tutembee kabayadaba masakatarababa rikorababa santayadaba reko sabragadori bakataya mesharababa yantebokosa mesubreketerebobosa reko sharabakatayadaba masebreketorebebente riko shantantayantaba maseketerebobosa reko rababa santaya masakatayadaba. Tujaze Bwana na roho wako, tujaze na roho wako. We need new level, we need new level, we need new level, new level za kukujua, new level za kukuexperience, new level, new level, new level za kuomba, new level, new level. Rabababa yandaba meshakatarababa sakatarababa reko rababa santaya reko shantaya raba rababa katataba oh Holy Ghost rakosha tayaraba. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Inua sauti yako mwambie Baba asante. Baba asante. Asante kwa sababu Bwana umeturidhia. Asante kwa sababu Bwana umeturidhia. Asante kwa sababu Bwana umetupa neema. Asante kwa sababu Bwana umetufungulia mlango. Tuweze kuliitia jina lako usiku wa leo. Tuweze kuliitia jina lako kwenye siku hizi 21. Asante kwa sababu Bwana umetupa neema ya kuweza kuomba. Asante kwa sababu Bwana umetupa neema ya kuweza kuomba. Baba yangu na Mungu wangu, nakushukuru. Asante kwa ajili ya kila mtu mmoja ambaye Bwana umempa neema ya kuliitia jina lako. Ninaamini Mungu wangu, ndani ya hizi siku 21 hatutatoka kama tulivyo, hatutatoka kama tulivyo, hatutatoka kama tulivyo. Ile neema ambayo umetufungulia 2026, neema ya kuteka miji na kumiliki malango, itakwenda kudhihirika, itakwenda kufunuka kwa jinsi watu watakavyoongezeka kwenye biashara zao, kwa jinsi watu watakavyotanua mipaka yao ya maisha, kwa jinsi watu watakavyoongezeka kwenye kazi zao, kwa jinsi watu watakavyopiga hatua za kimaisha. Baba, katika jina la Yesu, nalibariki jina lako na kutukuza na usifu utukufu wako. Asante kwa sababu Bwana umetusikia. Asante kwa sababu Bwana umetupendelea. Katika jina la Yesu ninaomba nikiamini,